Hiyo nimesema haitaendelea, na nimekata mambo ya kukopa madeni by a huge margin, na ndio mimi nakubaliana na askofu kwamba kama nchi hatuwezi kuendelea kukuza uchumi wetu kwa madeni. Tutakuza uchumi wetu kwa revenue ambayo sisi Wakenya tutatoa tuweze kupeleka Kenya mbele. We have done two fundamental things. Number one, tumebadilisha mambo ya NSSF. Sasa ile pesa tulikusanya in 60 years, almost 350 billion, we are going to double it in 4 years because of the new model of funding in NSSF. So we have a credible plan on how to raise resources that will underpin our development and drive our progress as a nation. Nakushukuru sana askofu. Nimesikia ulisema tukiongeza mazao shambani ya maziwa, tithe itaongezeka na mambo yako itakuwa sawa. Na mimi nataka kuambia pia mambo hiyo yote ikiwa mzuri, sio tithe peke yake itaongezeka, hata taxes pia itaongezeka, na hata mimi nitakuwa sawa, nitakuwa napanga mambo ya Kenya, si ndio? That's why growing our economy is central to our progress. It's good for the church, it's also good for the government, si ndio? So tutashirikiana pamoja, askofu, in that manner. Na kumalizia, vile askofu wetu ametuambia na ametu encourage ya kwamba tuwe na imani. We must love our country. It is the only country we have. We must work for it. Na askofu amenisema kitu ya muhimu sana. Ameniambia tutalipa ushuru, lakini, si ndio? Hatutaki pesa yetu iibiwe na watu pale kwa ufisadi na ukora na matenderpreneurs na wengine. Mimi nataka nikuhakikishie Bishop, pale Kasarani nilipatiwa Biblia, nikapatiwa katiba na pia nilipatiwa upanga. Hii upanga hii ni ya kufyeka hawa wafisadi wote na wakora wote. Hiyo I will not spare them. Si namna hiyo? So mkilipa ushuru nyinyi mniulize, ikitumika vibaya I will answer, si ndio? Mimi ndio nitajibu kwa sababu mimi ndio nimeuliza. Na I want to promise you, mambo ya ufisadi watatafuta vile askofu aliwaambia wale walevi waokoke ama wahame. Hata mimi nawaambia wafisadi wabadilike ama wahame Kenya, because we will not allow them. Sijui kama tumekubaliana. So nimeshukuru sana, najua askofu.